Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kutengeneza cream cheese frosting. Kwenye bakuli lako weka bata iliyolainika. Weka hiyo pado au unaweza kutumia hand mixer ya kawaida. Changanya bata yako vizuri na usisahau kukwangua pembeni. Changanya mpaka bata yako iwe laini sana. Unaweza kuona kama inakuwa nyeupe, yani iwe laini sana. Weka icing sugar kisha changanya. Hakikisha icing sugar yako unaigawa mara tatu. Ukiona imelainika vizuri, weka nyingine tena. Hiyo ni bachi ya pili tunaweka. Changanya spidi ya wastani. Ukiona imechanganyikana vizuri, weka bachi nyingine ya tatu na uchanganye. Changanya vizuri mpaka ilainike na sukari yako ichanganyikane na bata. Sukari ikichanganyikana na bata, ongeza spidi, changanya kwa muda wa dakika 3. Acha kuchanganya kwa ngua pembeni. Changanya tena kwa muda wa dakika 2. Hapo unaendelea kuchanganya bata yako na sukari vimechanganyikana vizuri. Kisha stopisha. Tutaweka cream cheese, tutaweka na vanilla. Cream cheese tumeweka ya baridi, ilikuwa kwenye friji. Hapa changanya mpaka mchanganyiko wako uwe laini na usiwe na mabonge mabonge. Ukitumia cream cheese iliyopoa, frosting yako itakuwa laini sana, hata kupampu itashindikana, kupambia na maanisha. Endelea kuchanganya kwa spidi. Kama ukiona frosting yako imekuwa nyepesi, unaweza ukaongeza sukari. Hapo frosting yetu iko tayari na koroga kuchanganya. Ni laini sana na ni tamu. Pia unaweza ukaweka limao kidogo. Hapo inafaa kupambia keki yako. Vipimo angalia kwenye description box. Asante kwa kuangalia video zangu, naomba usiache kusubscribe, naomba usiache kulike. Asante sana.